Kuna watu wamelia sana, mambo yamewaliza, wanaume wanawake wamelia. Maombolezo sura ya 2 mstari wa 11, macho yangu yamechoka kwa machozi. Amen. Tafsiri ya machozi hayaji hivi. Kuna machozi ya furaha, kuna machozi ambayo anayasema hapa mwandishi kwenye Maombolezo ni machozi yanayoletwa na uchungu. Amen. Kuna uchungu umekutengenezea machozi, usilie. Amen. Yupo mwenye mamlaka. Yeremia 31 anazungumza 16. Yeremia 31:16, zuia sauti yako usilie na macho yako yasitoe machozi. Amen. Inatosha. Ufunuo sura ya 21 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Ufunuo 21:1-4. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza imekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikaisikia sauti kubwa kutoka kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu pamoja na wanadamu, na tazama maskani yake pamoja naye, na Mungu mwenyewe atakuwa pamoja naye, naye atafuta kila chozi katika macho yao. Amen. Mungu akufute machozi. Hakuna kufuta machozi yako. Umelia kwa ajili ya watoto, inatosha. Amen. Umelia kwa ajili ya madeni, inatosha. Umelia kwa ajili ya umaskini, inatosha. Umesingiziwa, nataka niseme polepole, inatosha. Hakuna kukufariji. Hata ndugu mliozaliwa tumbo moja amekuchukia, sababu maisha yako yanasonga mbele. Usilie. Amen. Mungu ayafute machozi yako katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Zaburi ya 6 mstari wa 6a. Zaburi 6:6a. Zaburi ya 6:6a. Nimechoka na kuugua. Amen. Kuna watu wameumwa hapa, wanatembea wana magonjwa. Kunywa dawa, mwamini Mungu, songa mbele, usiache dawa. Tumeelewana? Mpaka uisikie sauti ya Mungu mwenyewe. Kuna watu wanaugua sana, umeugua magonjwa yanayojirudia, usichoke. Mwili wako una mateso, unaharibika, usichoke, songa mbele, mwamini Mungu, fanya maombi, kunywa dawa, songa mbele, usichoke. Zaburi ya 6 mstari wa 6, usichoke. Amen, haleluya. Usiache dawa mpaka mtu akwambie. Wengi wamekufa na HIV, wameacha dawa na ni kidonge kimoja tu. Fanya maombi, kunywa dawa. Kwa nini maombi tupu huli chakula? Unaomba huku unakula, mbona uombewi ili ukaishi usile chakula? Si utakufa? Amen. Unaweza kuumwa alafu ukaamua mwenyewe kutokunywa dawa na unapona wewe mwenyewe. Kichwa hiki sinywi dawa, unapona. Asikwambie mtu, asifanye utafiti kwenye mwili wako, asifanye research kwenye mwili wako ya mambo ya kiroho ya ujinga ujinga. Usinywe, wamekufa watu wengi. Hapana kuchoka. Nenda hospitali, hapana kuchoka. Muombe Mungu atakutoa kwenye ugonjwa. Kwa Mungu yote yanawezekana. Mimi nimeumwa magonjwa yote duniani. Nimeumwa sauti, ili Profesa Minja alinikataza kupaza sauti. Nilikuwa na banwa ulimi, Profesa ENT pale Mikocheni Hospital. Nimehangaika, akasema usipaze tena sauti, usihubiri. Niko mzima leo. Nimeumwa figo zimefeli, lakini niko mzima leo. Amen. Magonjwa yote duniani mimi alinipata. Moyo unapiga ta, cardiologist mmoja akasema unakufa, 50% ya moyo wako haufanyi kazi, na mke wangu daktari amesema unakufa. Nimekaa kwenye kiti miaka 2, siwezi kutazama juu, siwezi kulala chali, ni ubavu mmoja, kitanda kama tetemeko la ardhi. Leo niko fiti. Niko fiti. Kama ingekuwa niko kijana ungekuta napiga kapchi. Niko fiti. Ndani ya miaka 2 ya mateso unamwangalia Mungu tu. Amen. Hakuna cha kisukari kimekutesa wala nini, niko mzima, nasonga mbele. Amen. Usichoke, Mungu anakuponya kwenye kuugua. Amen. Ayubu sura ya 10 mstari wa kwanza, nimalizie. Nafsi yangu imechoka na maisha yangu. Kuna watu wamechoka na maisha haya, maisha ya mafarakano, maisha ya magomvi, maisha ya umaskini, maisha wamechoka. Hata ukimwambia vipi. Sasa kwa sababu huyu mtu huyu hajachoka nini? Hajachoka mwili, hajachoka nafsi. Nafsi ni mkalimani kati ya mwili na roho. Ndani huko amechoka. Utamwona huku nje anashangilia, anacheka, anaimba, amechoka ndani. Mapito ya safari yamemchosha, anatamani kukimbia hata familia, anatamani kukimbia hata nyumbani. Amechoka na maneno ya ibadani, maneno ya nyumbani, maneno ya watu yamekwenda kuua nafsi yake. Na nafsi ikifa ikirudi kwenye mwili, mueleze chochote haelewi. Omba, maliza kuomba, yuko vile vile. Ndio maana nafsi yako ikishibishwa mambo ya rohoni, hata mtu kama amekupita hivi hajakuona, huwezi kusema jeuri.
Ya rohoni. Hata nikikosea umenisalimia nimenyamaza, huwezi kuniambia kiburi. Nafsi yako imeshikishwa mambo ya rohoni. Unasema hajasikia, sivyo alivyo. Tukifika katika viwango vya namna hiyo, huwezi kuona makosa ya mtu, utaona liko tatizo lingine lilojia. Hutamwona mtu amekosea, mtu yule unamweka salama kwanza. Amen. Hata kama amekosea unamweka salama, sio yeye. Lakini manafsi imeshibishwa hali ya kimwili, lolote, hata kama kosa dogo linatafsiriwa kubwa mno. Dogo tu umeimba, nimekusimamisha, tunataka kumaliza ibada, usimalizie. Nafsi kama haijashibishwa jambo la rohoni, unasema hathamini kazi yetu, anatudharau, anatusimamisha. Holi ni nafsi mkalimani kati ya mwili na roho. Kuna watu wameumia ndani, nyuso zao nje zimechangamka, vinywa vyao vinafanya maombi. Mtu kama huyu kushauriwa ni ngumu, utashauri mpaka utachoka, nafsi yake imechoka. Amen. Mungu akusaidie, airejeshe na auishe nafsi yako katika jina la Yesu. Amen. Uyatafsiri mambo kiroho kwamba huyu anayenisumbua ameletwa kama mgonjwa. Mimi watu wakinitukana kwenye mtandao, jambo la kwanza na utafsiri huyu ni mgonjwa, ndio jambo la kwanza. Na kwa sababu yeye na taasisi ya makundi maalum ya mateja, namuingiza huko haraka sana, namuingiza naye kwenye kundi hilo ili nimsaidie mgonjwa. Mtu mwenye akili yake atanitukanaje mimi? Mtu hanijui, sijatoa interview kwake, sijasema jambo lake, anapromosha matusi. Ghafla namhurumia, nambeba, ninamtumbukiza kama mgonjwa. Amen. Shida yako unanionaje? Nafsi yako inasemaje ndani? Mungu aiponye nafsi yako. Amen. Aiponye nafsi yako. Mtu mwingine nafsi yake ikiharibika, hata kama hujamchokoza, akikuona tu anasema nisivyompenda nini, mfupi, nisivyompenda nini, miguu yake membamba. Na utafikia anaumba watu ujue. Vipi nisivyompenda macho yake, anafinya finya saa zote kama saa zile za betri. Mwanzo ndio ilivyoumbwa hivyo ujue. Amen. Bwana asifiwe. Nafsi imechoka, na ikichoka nafsi ni hatari sana. Unajitahidi katika mwili, unajitahidi kwenye maombi, huwezi. Hata maombi unanyamaza, nafsi imekataa, inaleta tafsiri za mwili.